Mwalimu mkuu sio mwenyekiti.
Ndio imekubali sasa hivi mwanangu.
Sijawahi, nahisi kabisa, nahisi leo itakuwa ni episode ya ngapi?
29.
Ya, yani toka nimeanza kushoot mimi nikiwa off mode. Nahisi kama ni episode ya pili leo. I don't know why, but yani unajua kuna namna natakiwa tunaambiwa kwamba ukiwa una shoot kuna utafanyika vibaya.
Shoga yangu huyu, yani kama Mungu wao, nimekusubiri. Na ulivyonenepa ni matatizo yamekupenda hatari. Sasa sikiliza mpenzi wangu. Mimi nimekuja na jambo hili. Yaani wewe si wewe una tabia mbaya sijawahi kuona. Yaani wakublock hadi mwalimu mkuu. Tunakupigia unatukatia simu, tunafanya nini unatublock. Sasa sikiliza. Yaani mimi nilifanya kazi ya kumtuliza ule baba. Jamani ule baba alikuwa kasirika. Anasema anaenda kusema kwa mkurugenzi wa shule. Yaani wewe anakupigia simu unamkatia. Yaani
Sawa, Elena, ushapewa taarifa kwamba simu imeibiwa. Labda hapa kitu ambacho tutakuja nayo hoja tukakuelewa ni useme labda yani wa kuibiwa simu hapo unashindwa kutupa taarifa. Hiyo ndio tunayotaka kusikia kutoka kwako. Kwa sababu ushaambiwa kwamba si umeshadanganya kwamba simu imefanyaje? Imeibiwa. Na ulisema kabisa kwamba utasema kwamba nini. Sawa. 1, 2, 3, tuwenzetu. Wewe madam una tabia mbaya. Yaani wewe ni wa kuibiwa simu hapo unashindwa kutupa taarifa sisi. Hadi mkuu wa shule ni lelele. Haya poa. Mungu awabariki. Action.
Yaani kwanza wewe madam una tabia mbaya. Hii sikuzania. Yaani wewe kuibiwa simu ukashindwa kuja shule. Yaani kisababu cha ajabu.
Ukashindwa kutupa taarifa. Sawa. Yaani ameibiwa simu akashindwa kuwapa taarifa. Sawa. Kwa kuibiwa simu akashindwa kutupa taarifa. 1, 2, 3. Action.
Yaani wewe madam una tabia mbaya sana. Yaani sikutegemea kabisa. Yaani wewe kuibiwa simu unashindwa kutupa taarifa, wenzetu tunakaa na wasiwasi, yaani roho ziko juu juu. Yaani umefanya tabia mbaya ambayo hata sikutegemea. Kwanza unaendeleaje? Yaani nasikia kesho unakuja bana shule. Yaani nimekumisi shoga yangu, nimekumisi. Yaani pale shule nimekaa mpweke, kila mtu ananishangaa.
Unaongea sana, unajua mpaka unanikera. Kwanza ni nani alokuonyesha nyumbani kwangu? Na ni nani alokuruhusu uingie ndani kwangu? Nakujua. Tena nakujua vizuri sana. Sio wewe uliokuwa unasema siku ile, yani mtoto wa bosi kaja, na ni ana hela, sio nitajipendekeza, anapenda wanawake
Nakujua na nakujua vizuri sana, wewe ni mbea. Wewe ni mbea. Kwa hiyo kama umekuja kuchukua umbea nyumbani kwangu, umekosea. Ila akuulize, yani yeye haelewi point nini? Madam, ndio nini sasa, mbona mimi sikuelewi? Ndio sasa unaweza ukamwambia hayo sasa. Yes, 1, 2, 3. Nakujua ulikuwa umeingia vizuri Mariam, nakujua na nakujua vizuri sana. Action.
Nakujua na nakujua vizuri sana, wewe ni mbea na umekuja nyumbani kwangu hapa kuja kuchukua umbea. Kwa mimi sikujui.
Mbona madam mimi sikuelewi? Yaani mimi nimekuja kwako vizuri kukujulia hali tu mpenzi wangu, lakini ndo maneno gani unaniambia mimi hayo?
Wewe sio wewe ulikuwa unasema mtoto wa bosi kaja, alimepisiwa matanda gani? Yaani ningekuwa mimi navaa kama wewe, nakwambia ningejipendekeza. Sio wewe.
Asante, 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 asante. Asante.
Hadi jua linatunguza jamani.
Hadi beti inaisha chaji.
Hadi beti itaisha chaji sasa.
Aisha sema.
Sijakuelewa.
Sound money.
Anapiga shoti nitafanya.
Sound money.
Kwani ulikuwa unapiga nini waje?
Alivyojituliza kama
Sauti zinakaa unyama kwa sababu yako.
Baba Kijacho.
Unyama, unyama.
Sound money Ramso.
Namna KIPESILE.
Wamekula nyama tena amekula supu.
Hapo mpe shoti, mpe shoti, mpe shoti, mpe shoti. Sawa, naomba tunapiga mwanzo mwisho, kila mmoja anyooshe sasa hapa. Tunataka tuue. Tunataka tuue, tunataka tuue, tunataka tuue, tunataka tuue. Kama kawaida. Msije peleke peleke hapa.
Oa, hii ni KIPESILE episode ya 29 kama sikosei.
Kuna nyingine?
Unazungumziaje episode iliyopita?
Unajua kwenye maisha yangu mimi najisikiaga vibaya sana ikiwa director akichukua take one take two, yani kuna namna aga naona kama namkwaza sana. Kwa hiyo natakaga nikipewa action nimalize hapo hapo, akinirekebisha ni kidogo sana. Yani waga naona kama namkera nikifanya mara mbili.
Kwa hiyo hiyo iliyopita kuna namna kidogo nakumbuka kuna simu moja nilikuwa nacheza na chibonge wangu Kuch Kuch Hota Hai. Kwa hiyo kuna namna kama ninaona kama tumemzingua director. Kwa hiyo nazungumzia kwamba itakuja kwa ubora zaidi.
Pengo Kichogo. Unazungumziaje episode ya 29 inayokuja?
Nimekuja kuangalia.
Kuangalia tena.
Naangalia tu hapa.
Kwa hiyo ile chochote hapo.
Sielewi.
Wewe una shoot, wewe ni msanii tu sasa.
Mimi naonyeshaga tu.
Kwa hiyo wewe sio msanii, yani ni
Haya poa. Wewe sema mimi ni msanii. Wewe si ni msanii?
Eh.
Msanii wa Kipesile, movie ya Kipesile. Au unawaambia nini mashabiki episode ya 29 inayokuja? Wakae mkao wa kula, unyama upoi yani.
Unyama upo, unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi. Nakubali Pengo Kichogo.
unyama ni mwingi.
Tunataka 10,000.
Eh?
Tunataka 10,000.
Unyama ni mwingi.
Unaomba mashabiki 10,000?
Unataka 10,000 yani ndani ya dakika 5 au naomba mashabiki?
Tunatumia muda hatulipi.
Nani yani hakulipi, master au?
Au tunaushia muda hatuushi hela.
Ah, mashabiki.
Eh.
Wao wakutumia hela.
Wataka mashabiki wakutunze.
Eh.
Ah, nishamuelewa. Anataka mashabiki wamtunze bwana.
Tena hatutunzi hata kwa soda.
Pengo hata soda. Pengo Kichogo.
Nataka hata soda wakutumie kwenye simu soda.
Soda ni
Hiyo ni nini? Betri au ni nini?
waje tunaelekeza.
Hayo antenna imefungwa vizuri.
Inachemka kama ile ina nini?
Yaani nasikia kuna sound yangu kama inatoa kimlio fulani.
Shikamoo.
Kuja kugundua
Ah,
Eh?
Watoto.
kwa kuwa labda vitu
mashabiki zetu, episode umesha play?
Mm.
Tayari.
Episode ya 29 ni kigongo. Sogea nyuma kidogo. Episode ya 29 ni kigongo cha kuotea mbali. Kaeni mkao wa kula. Episode ya 29 sio ya kukosa.
mara kadhaa.
Usiniulize inatoka saa ngapi na lini. Episode ya 29 na za kuendelea zote ni
Hapo tuko fresh, unaanza unakuja Lama ukiona na mkojo, unamuomba kuja.
ziko unyama kabisa. Na tupo tunaipika hapa.
Ataka ukifika Lama utafunua ili pazia, unasema hii mume wangu.
Tupo kesha tunaipika episode ya 29.
Si nimeshakuja huko.
Hala.
Si ndio hivyo?
Tayari letu.
Hiyo inaitwa Return of Kipesile.
Return of Kipesile.
Of Kipesile. Anarudi wa moto.
Umemaliza, utasema hata sijaanza.
Anarudi wa moto, Return of Kipesile. Hala.
Nipishe basi. Si ndio hivyo unaambia.